And I'm here in the names of Pastor Chris.
Na nipo hapa kwa jina la Pastor Chris.
Praise the Lord Jesus.
Hallelujah.
And I'm representing the International School of Ministry.
Na pia naiwakilisha shule ya kimataifa ya huduma,
And that's what I'm for here today.
na ndicho ambacho nimekuja kukifanya hapa siku ya leo.
I lead a ministry called Word of Truth Ministries.
Ninaongoza huduma ambayo inaitwa Neno la Kweli.
And we are in different parts of the land, of the nations.
Na pia tuko katika mataifa mbalimbali.
And we thank God.
Tunamshukuru Mungu.
I want to share with us God's word today.
Napenda niwashirikishe neno la Mungu siku ya leo,
And then tell us some more about the International School of Ministry.
na pia kuambia kuhusu shule ya kimataifa ya huduma,
And then give us an opportunity
na pia kuwapa fursa
to be part of something
ya kuwa sehemu ya kitu
that I believe is bigger than ourselves.
ambacho naamini kikubwa kuliko sisi tulivyo.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Hallelujah.
Praise the Lord.
I was telling people yesterday, it's a group of ministers,
Nilikuwa nawaambia watu jana, ilikuwa ni kusanyiko la watumishi.
and I was telling them something.
Nilikuwa nawaambia kitu.
I said that God starts seasons and times
Nikamwambia kwamba Mungu anaanza na majira na wakati kwa ajili ya sababu fulani.
for a reason. And the reason has to be with the accomplishment of his purpose
Na sababu inatakiwa iwe ni utimilisho wa kusudi lake
in the earth plane.
katika hii dunia.
Praise the Lord.
Hallelujah.
In God,
Kwa Mungu
there is no season and time.
hakuna majira na wakati.
That is in God.
Hiyo ni ndani ya Mungu.
Because God lives above time.
Kwa sababu Mungu anaishi juu ya muda.
He's not under time.
Hayuko chini ya muda.
So he lives above times.
Yeye anaishi juu ya muda.
In fact, the Bible says he's the beginning
Na Biblia inasema yeye ni mwanzo na pia yeye ni mwisho.
and he is the end. So the first microsecond,
Kwa hiyo sekunde moja, nusu ya sekunde
was begun in God and by God.
ilianza ndani ya Mungu na kwa ajili ya Mungu.
But a microsecond is what makes up a second.
Lakini microsecond ile ambayo inatengeneza sekunde ni ndogo zaidi ya sekunde.
When he says in the beginning God created, now John is explaining you how it happened.
Anaposema hapo mwanzo Mungu aliumba, Yohana anakuelezea kwamba ilitokea vipi.
He says when you hear in the beginning God,
Anasema tulipokuwa pale mwanzo Mungu,
is telling you in the beginning God, who is the Word,
anakuambia hapo mwanzo Mungu ambaye ni neno aliumba mbingu na nchi.
created the heaven and the earth. Now in verse 3 he tells us that all things were made by him,
Mstari wa 3 anatuambia kwamba vitu vyote vilifanyika kwa njia ya yeye, na bila yeye
and without him, the Word, nothing that was made was made.
hakuna ambacho kilifanyika.
Now, I'm talking about the chronicles of the Word.
Nazungumzia kuhusu nyakati za neno.
So we're going to see how the Word has come, the history of the Word.
Kwa tunaenda kuona historia ya neno na tutakuja mpaka siku ya leo.
And we'll come up to today. Are we together?
Tuko pamoja.
Praise the Lord. So we see in the beginning was the Word.
Hallelujah. Tunaona hapo mwanzo
Who was the Word and who is the Word?
Mungu ambaye ni neno.
He says the Word was with God and the Word was God.
Neno alikuwako kwa Mungu na neno alikuwa ni Mungu.
And then he continues in John to show us something about the Word.
Na anaendelea katika Yohana kutuambia kitu kuhusu neno.
And he tells us this very word.
Anatuambia hili neno.
All right, let us continue reading.
Tuendelee kusoma
Verse 4.
mstari wa 4.
In him was life,
Ndani yake ndimo ulimokuwako uzima,
and the life was the light of men.
na huo uzima ulikuwa nuru ya watu.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Are we together?
Tuko pamoja.
He says, in him who, the Word is talking about the genesis of the Word. Is talking about where the Word began from.
Anaelezea kuhusu kule ambako neno limeanzia.
Are we together?
Tuko pamoja.
I ask people, who was Jesus?
Nauliza watu, Yesu ni nani?
Who was Jesus?
Yesu alikuwa ni nani?
Was Jesus the Jewish man?
Yesu alikuwa ni Myahudi?
Or he was, because many times when we relate with the Word of God, with the Word, we are thinking, oh, maybe Son of God.
Kwa sababu mara nyingi tukihusiana na neno la Mungu
We are looking at just the Jewish man. Are we together?
tunamtazama tu yule Myahudi.
Was Jesus the Jewish man?
Yesu alikuwa ni mtu Myahudi
Or Jesus, who is the Word? All right. Or he was the Word that put on the Jewish body?
au Yesu ambaye ni neno?
au ni neno ambalo lilivaa mwili wa Kiyahudi?
Amen. It's just for you to think. Let's go.
Ni kwa ajili yako wewe kutafakari.
He says, in the beginning was the Word.
Tuendelee. Anasema hapo mwanzo kulikuwa kuna neno.
So he's telling us the chronicles of the Word, where the Word came from.
Anatuambia nyakati za neno. Neno lilianzia wapi?
So that when you relate with Jesus, you will relate with him with understanding.
Unapohusiana na Yesu, uhusiane naye ukiwa unauelewa kwa yeye ni nani.
He says, in the beginning was the Word.
Anasema hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno ni Mungu.
The Word was with God, and the Word was God. The same was in the beginning with God.
Yeye ndiye ambaye alikuwa mwanzo na Mungu.
All things were made by him, and without him, the Word, nothing that was made was made.
Vitu vyote vilifanyika kwa njia ya yeye, na bila yeye huyu neno hakuna kilichofanyika kiliweza kufanyika.
And he says, in him was life.
Na anasema ndani yake ndimo ulimokuwa kwa uzima.
That's another big thing.
Hicho ni kitu kingine kikubwa.
Remember, we have what we call living things.
Kumbuka kitu tulichonacho, tuna vitu ambacho tunaita kuna vitu vinavyoishi.
We were taught in science when we were in primary.
Tulifundishwa katika sayansi tulipokuwa primary
They taught us living things and non-living things.
kwamba kuna viumbe vinavyoishi na vitu ambavyo haviishi.
Now, when you come in God, you will discover that even what we're taught as non-living things are living.
Unapokuja kwa Mungu sasa utakuta kwamba vile vitu vile ambavyo tuliambiwa kwamba havina uhai, sasa kumbe vina uhai.
Praise God. Now, we are going into the Word.
Tunaingia katika neno
And we will see how far we can go as children of God, as ministers of God.
na utaona tunaweza tukaenda wapi kama wana wa Mungu, kama watumishi wa Mungu.
What has been given us.
Kile ambacho tumepewa.
Praise the Lord.
Haleluya.
Why? Because you see, I have moved around.
Kwa nini? Kwa sababu nimetembea sana.
I've moved in different places, different places, different nations at the same time.
Nimeenda katika maeneo mbalimbali, katika mataifa mbalimbali.
I told you something. I'm leading a project
Nilikwambia kwamba naongoza mradi
which reaches out to pastors in rural areas around the nations.
ambao nafikia wachungaji kwenye mataifa dunia vijijini.
I've gone to places, and many times this I've discovered, that many people define themselves by where they come from,
Nimeenda mahali na mara nyingi hiki ndicho ambacho nimekigundua. Watu wengi wanajielezea kwa kule ambako wametokea na vile vitu ambavyo vinatokea vinavyowazunguka.
the situations around them. I've spoken to pastors in rural areas.
Nimezungumza na wachungaji ambao wako vijijini,
They say ministry is hard
wanasema kwamba huduma ni ngumu katika sehemu za vijijini, ni ngumu sana.
in rural areas. It's very hard. And part of that is because people don't give.
Na sehemu ya hiyo ni kwa sababu watu hawatoi.
Praise the Lord.
Haleluya.
So ministry is hard.
Wanasema huduma ni ngumu.
But now listen to me.
Lakini nisikilize,
God is not a respecter of person.
Mungu hana upendeleo.
As I share with us here, we will see why every one of us
Napowashirikisha hiki, tutaona kwa nini kila mmoja wetu
can shine for God on levels beyond what our community has suggested we can.
anaweza kang'aa kwa ajili ya Mungu zaidi ya jinsi ambavyo jamii yako ilifikiri.
Are we together?
Tuko pamoja?
So he says, in him was life,
Anasema ndani yake ndimo ulimokuwapo uzima,
and the, he says the life.
na huo uzima,
He doesn't say a life, but the life.
anasema uzima.
So what he defines in verse 4 is life as life, essence of life itself.
Anachoelezea mstari wa 4, anazungumzia uzima kama ule uzima wenyewe.
Can I share with you, pastors?
Niwashirikishe kitu wachungaji.
Huh? Should we continue to unveil the word? Now let us pause from verse 4 and see more about verse 4.
Tuendelee kulifunua neno.
You get it?
Tuangalie kwanza mstari wa 4.
He says, in him was the life.
Anasema ndani yake ndimo ulimokuwako uzima,
And then he says, and the life was the
na huo uzima ulikuwa nuru ya watu.
light of men. What is he talking about?
Anazungumzia nini?
John, 1 John, chapter 1.
Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza.
We'll read verse 1 and verse 2.
Tunasoma mstari wa kwanza na wa pili.
1 John. Let us open our Bibles in 1 John so that we understand verse 4 very well.
Tufungue Biblia zetu. Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza ili tuelewe vizuri mstari wa 4.
Are we there?
Tumefika wote Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili.
Yes? All right. He says,
Anasema,
John begins and tells him, that which was from the beginning.
Yohana anaanza, anasema yule ambaye alikuwepo tangu mwanzo.
Did you hear the statement again?
Umesikia lile swali kwanza?
The beginning.
Mwanzo.
Remember in John chapter 1 we heard of the beginning.
Kumbuka
And in Genesis chapter 1 verse 1 we heard of The beginning.
Kumbuka tumesikia mwanzo.
And now First John chapter 1 verse 1, he still says the beginning.
Sasa hivi waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza anasema mwanzo tena.
And he tells us something.
Na anatuambia kitu.
He says that which was from the beginning.
Yule ambaye alikuwako tangu mwanzo.
Amen, amen, amen. Yeah?
Amen.
Are we following? He says that which was from the beginning.
Tunafuatilia. Anasema kile ambacho kilikuwako tangu mwanzo.
But even if we paused there, at least right now you know what was from the beginning, right?
Na hata tukiishia hapo. Sasa hivi unajua nini ambacho kilikuwako kule mwanzo?
We know it was the word, isn't it?
Tunajua kwamba ilikuwa ni neno.
But let us see. That which was from the beginning,
Lakini tuone kile ambacho kilikuwako tangu mwanzo,
which we have heard, which we have seen with our eyes, which we have looked upon, and our hands have handled of the word of life.
ambacho tumekisikia, ambacho tumekiona kwa macho yetu, ambacho tumekitazama na mikono yetu imeshika, wa lile neno la uzima.
He called him the word of life.
Anamuita neno la uzima.
Are we together?
Tuko pamoja
In what we call Bible interpretation,
katika kuitafsiri Biblia, kupambanua Biblia.
there is what they call the law of first mention.
Kuna kitu ambacho tunakiita kanuni ya kitu kilichotajwa kwanza.
So this is where we are able to relate with scriptures and find understanding by discovering from when was this mentioned first.
Hapa ndipo ambapo tunaweza tukaelewa kwamba kitu kilitajwa wapi mwanzo.
Are you together? So you can read a statement like here, verse 1, it says, so that which was from the beginning is when was that word the beginning first mentioned?
Kile ambacho kilikuwa tangu mwanzo. Lile neno hapo mwanzo lilitajwa wapi?
Are we together? We find it in Genesis chapter 1 verse 1. In the beginning, God.
Tunakuta katika Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza. Hapo mwanzo Mungu
So he's simply telling you that which was from the beginning. Now, even John 1:1 explains the same thing.
anakwambia hivyo. Hata Yohana sura ya kwanza inaelezea kitu kile kile.
It says, in the beginning, God. In the beginning was the Word.
Anasema hapo mwanzo kulikuwa kuna neno.
In fact, the word God in Genesis chapter 1,
Na hata hivyo neno Mungu katika Mwanzo sura ya kwanza,
when you look at the Hebrew word for God there,
unapoangalia maana ya Kiebrania ya Mungu pale
is the word Elohim.
ni neno Elohim.
And Elohim is plural.
Na Elohim maana yake ni wingi,
It's not singular.
sio moja, ni wingi.
It is many. You get it? So he's simply telling us when he says in the beginning Elohim, he's saying in the beginning God, as in God, the triune God.
Anaposema hapo mwanzo anamaanisha Mungu katika nafsi tatu.
Are we together? The triune God. That's what he speaks here in Genesis chapter 1.
Ndicho ambacho anakizungumzia hapa Mwanzo sura ya kwanza.
When you look at verse 2, then he singles out one of the Godhead. That is the Spirit.
Unapofika katika ule mstari wa pili anaelezea kitu kimoja.
He says, the Spirit hovered over the face of the deep.
Anamzungumzia Mungu Roho Mtakatifu anatembea katika uso wa maji.
That's where now we see one of the God defined here.
Ndipo ambapo
The Holy Spirit, the work of the Holy Spirit is seen.
unaanza kuona kazi ya Roho Mtakatifu inaonyeshwa.
But we see the Elohim in the beginning.
Lakini unaona Elohim pale mwanzo.
And then in John
Katika Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza anasema neno lilikuwepo tangu mwanzo.
1:1, he tells us that the Word was in the beginning. Are we together? Praise the Lord. He speaks to light.
Anazungumza na nuru.
And guess what?
Na tafakari nini?
I don't know whether I'm going so fast.
Si naenda kwa haraka sana, tuko pamoja.
Are we together? Are we together? Should I continue?
Niendelee.
I don't want to give us so much, and I want to share something so that we catch something, right?
Nataka niwaelezee kitu ili mpate kitu.
When he says light be,
Anaposema nuru iwe,
he was not talking about the sun
hazungumzii kuhusu jua na mwezi.
and the moon. Because we see the sun and the moon being created later.
Kwa sababu tunaona mwezi na jua vinaumbwa baadaye,
In Genesis 1, we see them later where God made the greater light
ambako Mungu aliumba nuru kubwa ili itawale mchana na nuru ndogo ili itawale usiku.
to rule by the day and the lesser light to rule by the night. He was talking of the sun and the moon.
Alikuwa anazungumzia kuhusu jua na mwezi.
So who was he talking about when he says light be?
Alipokuwa anazungumzia nuru iwe, alikuwa anamaanisha nini?
Remember the words of Jesus?
Kumbuka maneno ya Yesu.
What does he say?
Anasemaje?
I am
Anasema mimi ndimi nuru ya ulimwengu.
the light of the world. Amen. Are we together? He says, I am the light of the world.
Tuko pamoja? Anasema mimi ndimi nuru ya ulimwengu.
So God says, the first thing he does, he says, light be.
Mungu anachokisema, anasema nuru iwe.
Holy Ghost.
Roho Mtakatifu.
I don't want to go off because I'm explaining different things. You get it?
Nataka niwaelezee vitu mbalimbali.
I think I'm going to show you still something about light. Amen.
Naenda kuonyesha kitu kuhusu nuru.
But now let us first go back to 1 John.
Ngoja turudi nyuma kwanza.
He says, that which was from the beginning,
Anasema kile ambacho kilikuwa tangu mwanzo,
which we had.
ambacho tulikisikia.
Remember, they had.
Kumbuka, alisikia
The word was proclaimed.
neno lilitamkwa.
He says we heard.
Anasema tulisikia, lakini hatukusikia tu, tuliliona.
But then we didn't just hear. We saw.
Waraka wa kwanza Yohana.
We didn't just see. He says we touched of the word of life.
Hatukuona tu, tuliligusa wa lile neno la uzima.
Praise the Lord Jesus. He says we touched the word of life.
Haleluya. Anasema tuliligusa ile neno la uzima.
So when Genesis says in the beginning, God,
Mwanzo anaposema hapo mwanzo Mungu,
that which was from the beginning manifested to us. Let's look at verse 2.
tuangalie mstari wa pili.
Verse 2 says, for the life.
Mstari wa pili unasema na uzima huo.
Hey.
Waraka wa kwanza Yohana sura ya kwanza mstari wa pili.
He says, for the life was manifested,
Anasema na huo uzima ulidhihirika,
and we have seen it, and bear witness, and show unto you that eternal life, which was with the Father and was manifested unto us.
nasi tumeona, tena tushuhudia na kuwahubiria ninyi ule uzima wa milele uliokuwa kwa Baba ukadhihirika kwetu.
Yeah. Should I show you something? The Bible speaks of light.
Nikuonyeshe sema huko Biblia inazungumzia kuhusu nuru.
Let's go to the scriptures.
Twende kwenye maandiko.
Ephesians chapter 5, verse 13.
Waefeso sura ya 5 mstari wa 13.
Glory to God.
Haleluya.
Are we learning something?
Tunajifunza kitu.
Now, that verse explains what life is.
Ili andiko linaelezea uzima ni nini.
Sorry, light. Light. Are we there?
Inaelezea nuru ni nini.
Look at what it says.
Tumefika, angalia kitu ambacho anasema.
It says, but all things are reproved. All things that are reproved are made manifest by the light.
Lakini yote yaliyokemewa hudhihirishwa na nuru.
For whatsoever does make manifest is light.
Maana kile ambacho kinadhihirisha ni ile nuru.
Have you seen that?
Umeiona hiyo?
He says whatever is reproved is reproved by light.
Anasema kitu chochote kile ambacho kinakemewa kinakemewa na nuru.
And what makes manifest is light.
Na kile ambacho kinadhihirisha hicho kitu ni ile nuru.
So light is what makes manifest.
Kwa nuru ndio ambayo inadhihirisha.
Are we together?
Tuko pamoja.
Do you see why God speaks light first?
Unaona kwa nini Mungu anazungumza nuru kwanza?
He says light be.
Anasema na nuru iwe,
Because he wanted to manifest different things.
kwa sababu anataka kudhihirika.
Are we together?
Tuko pamoja.
So he tells us that whatever makes manifest is light.
Anasema kile ambacho kinadhihirisha ni nuru.
Now, can we go back to John chapter 1 verse 4 and we see it well?
Turudi katika Yohana sura ya kwanza mstari wa 4 tuone.
He says, in him was the life.
Anasema ndani yake ndimo ulimokuwako uzima.
Now we know which life he's talking about.
Sasa tunajua ni uzima gani alikuwa anazungumzia.
He's talking of the life of the Father.
Ni ule ule uzima wa Mungu.
Are we together?
Tuko pamoja.
He's talking of the life of God.
Anazungumzia kuhusu ule uzima wa Mungu.
In him was the life.
Ndani yake ndimo ulimokuwako uzima.
And he says this life of God was the light of men.
Na anasema huu uzima wa Mungu ndio uliokuwa nuru ya watu.
Light, we have seen that light is what makes manifest.
Nuru tumeona kwamba nuru ndio ambayo inadhihirisha.
So that is telling us in him was the life, the God life.
Anatuambia kitu kimoja. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, uzima wa Mungu.
And the God life was what manifests men.
Na huo uzima wa Mungu ndio ambao ulikuwa unadhihirisha watu.
I don't know whether you got that one.
Sijui kama umeelewa hili.
So he's telling us that the life of God is what defines man's living.
Anatuambia uzima wa Mungu ndicho ambacho kinaelezea jinsi ambavyo mtu anaishi.
Let me show you something here.
Ngoja nikuonyeshe kitu hapa.
This is why a man without Jesus, the Bible says, is dead.
Ndio maana hapa ni mtu yote yule ambaye hana Yesu. Biblia inasema kwamba amekufa.
Why? Because what defines living is not being able to walk and talk.
Kwa nini kile ambacho kinaelezea uzima sio ile kuweza kutembea na kuongea?
It is there is a particular life that defines living.
Kuna uzima wa aina fulani ambao unaelezea kuishi,
That without that life, however much man walks, talks, and does things, is not alive.
kwamba bila ya huo uzima, haijalishi mtu anatembea, anaongea, anafanya vitu vyote, lakini sio mzima.
Let's run to 1 John chapter 5 and verse 11 and 12.
Twende kwenye waraka wa kwanza Yohana sura ya 5 mstari wa 11 na 12.
But emphasis is verse 12.
Lakini msisitizo uko katika mstari wa 12.
Look at this. Look at this.
Waraka wa kwanza Yohana sura ya 5 mstari wa 11 na 12. Tufike pale.
Are we there?
Tumefika
Verse 12 says,
mstari wa 12, anasema
he that has the Son has life, and he that has not the Son has not life.
yeye aliye naye mwana anao uzima, asiye na mwana hana huo uzima.
Did you see that?
Umeona hiyo?
So this life is the definition, is the manifestation of man.
Huu uzima ndio ambao unaelezea mtu alivyo.
And if you do not have,
Na kama hauna,
let us read verse 11 so we get it well.
tusome kuanzia mstari wa 11 ili tuelewe vizuri. Waraka wa kwanza Yohana sura 11, sura 5 mstari wa 11.
Verse 11 says, and this is the record
Na huu ndio ushuhuda
that God has given to us eternal life.
ya kwamba Mungu alitupa uzima wa milele,
And this life is in his Son.
na uzima huo umo katika mwanawe.
So how has God given us?
Mungu ametupaje?
God has given us eternal life by giving us his Son.
Mungu ametupa uzima wa milele kwa kutupa mwanae.
And so he says, whosoever has the Son has the life.
Anasema yeyote aliye na mwana anao huo uzima.
How is that so?
Inawezekana vipi?
Because in him is life.
Kwa sababu ndani yake kuna uzima, na yeye ndiyo uzima.
He is life. When you have him, you have life.
Unapokuwa na yeye unao uzima.
Which life?
Uzima gani?
The Father's life.
Uzima wa Baba,
The God life.
uzima wa Mungu.
This life is beyond human life.
Huu uzima ni zaidi ya ule uhai ambao mtu anao.
Come on now. Praise the Lord. Are we still together?
Tuko pamoja?
We are talking about the chronicles of the Word.
Tunazungumzia kuhusu nyakati za neno,
But we went there to understand the Word well.
lakini tumefika hapo ili tuweze kulielewa neno vizuri.
So now we know the Word is first.
Sasa tunajua
The Word is God.
neno ni Mungu,
And in the Word we found life.
na ndani ya neno tumekutana na uzima,
And the life we found in the Word is what reveals man.
na uzima ambao tumekutana katika neno ndio ambao unamdhihirisha mtu,
Is the manifestation of man.
ndicho ambacho kinamdhihirisha mtu.
Are we together?
Tuko pamoja?
So he tells us later in John, the Gospel of John, chapter 1, verse 14.
Anatuambia baadaye katika Yohana sura ya kwanza mstari wa 14, anasema kitu.
He says something. And the Word put on flesh
Anasema nalo neno likavaa mwili
and dwelt among us.
na akakaa kwetu.
So the Word that was in the beginning
Lile neno ambalo lilikuwepo tangu mwanzo na Mungu,
with God, the Word that created everything and made everything, put on flesh and dwelt among us.
ile ambalo liliumba na kufanya kila kitu, lilivaa mwili na akakaa kwetu.
That's where John, now in First John, comes from, and he says, that which was from the beginning, which we have seen.
Na ndiko hapo ambako waraka wa kwanza Yohana sura ya kwanza anasema yule ambaye alikuwa tangu mwanzo, ambaye tulimuona.
When did we see it?
Tuliona lini?
How come we saw it?
Inakuwaje tuliona?
Because the Word put on flesh and dwelt among us.
Kwa sababu neno alivaa mwili na akakaa kwetu.
Come on now. Are we together?
Tuko pamoja?
So we see the encasement, the embodiment of the Word.
Tunaona kwamba neno anavaa mwili,
And when he was born, he was given a name called Jesus.
na alipozaliwa alipewa jina ambalo linaitwa Yesu.
I don't know whether I should continue that side.
Sijui kama niendelee huko.
Are we ready? Should I continue?
Tuko tayari niendelee?
There's a little more light there. I don't want to go so far. But
Sitaki kwenda mbali sana.
all right, let's pause from here. Thank you so much.
Asanteni sana.
Thank you so much.
Asanteni sana.
Makofi na vigelegele, makofi na vigelegele.